Ni mara nyingine tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Macvoice TZ. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi tunaomba subscribe hapa chini. Lakini kama ni mara nyingine, tunafurahi na tunashukuru kuendelea kuwa nasi katika channel yetu pendwa ya Macvoice TZ. Leo tunaenda kuangazia katika upande wa usajili, upande wa dirisha dogo, ambapo timu nyingi zimekuwa zikifanya marekebisho katika safu zao za ulinzi, safu za ushambuliaji na sehemu mbalimbali kulingana na mapungufu ya timu husika. Tumeshuhudia wachezaji wengi wakiletwa na wengine wakiondoka na wengine wakihusishwa zaidi katika ishu nzima ya usajili. Na leo tutaenda kuangazia kwa upande wa Simba na mshambuliaji kutoka Vipers ya nchini Uganda. Hapa nikiwa namzungumzia Bobosi. Bobosi ni mshambuliaji kutoka Uganda, kinda tunaweza tukasema hivyo, mwenye miaka 22, lakini talenti yake na uwezo unamfanya aweze kuvuka boda na kutoka kujiunga na wekundu wa Msimbazi, kwa maana amekuwa na msimu mzuri uliopita. Lakini pia talanta yake, na ukiangalia safu ya ulinzi pamoja na ushambuliaji ya Simba ina mapungufu mengi, kwa hiyo wameona waanze na safu ya ushambuliaji, kwa maana tunajua tayari wameshamuingiza Saido, lakini pia wanataka waingize nguvu nyingine kutoka Vipers, nikiwa namzungumzia Bobosi. Japokuwa na watani wao jadi nao wanakuwa wanaangalia namna gani ya kumnyapia nyapia kinda huyo kusudi waweze kunyakua saini yake, lakini ni mchezaji ambaye mpaka sasa timu zote mbili zimekuwa zikihitaji saini yake, kwa maana ukiangalia kuanzia kwenye uwezo, namna ya kuchukua mpira, kukokota ni mzuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawafanya watu wengi watamani kuchukua saini yake na waweze kujiunga katika timu yao, kwa maana ni mchezaji mwenye uwezo. Asanteni sana.